Katika dikrii hiyo iliyotolewa kwa mapadri, watawa na waamini wa jimbo hilo, Askofu Kassala amesema uamuzi huo ni kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa na sheria kanuni ya kanisa namba 1211-1213 na kwa maelekezo ya mamlaka ya kiaskofu Ceremonial of Bishop namba 170-172. Amesema kuwa uamuzi wa kusitisha shughuli zote ndani ya kanisa hilo umetokana na kufuru kubwa iliyofanywa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na unajisi wa utakatifu wa jengo la kanisa na vifaa mbalimbali vya ibada takatifu. Askofu Kassala amesema katika uharibifu uliotokea katika kanisa kuu la jimbo Katoliki la Geita usiku wa kuamkia Februari 26 mwaka 2023 ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na imevunjia heshima yake kwa kiasi kikubwa na hivyo imeathiri hali ya muamini Mkatoliki na jamii kwa ujumla. Askofu Kassala amesema kanisa hilo litafungwa kwa siku 20 kuanzia Februari 27 na kwamba katika kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, waamini wote wa Katoliki wanaalikwa kusali, kufunga, kutubu, kupokea sakramenti ya upatanisho na kuomba huruma ya Mungu. Amesema kanisa hilo litafunguliwa Machi 18 mwaka huu kwa adhimisho la misa takatifu itakayohusisha pia maadhimisho ya toba ya malipizi, baraka ya kutakatifuza kanisa kuu na kurudisha Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa kuu. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.